Jambo lingine, jambo ambalo nadhani mkurugenzi nao kajua hapa, waziri lazima atazungumza hapa. Huwezi ukajenga hoteli kama hii hapa alafu huna parking, unafanya kichekesho. Hii inakuwa ni sawa sana guest house. Kwa hiyo hawa jamaa hawa, ikiwezekana mfanye kila liwezekanalo, huku mnunue na huku mnunue, ndiyo hoteli itakuwa na hadhi, kwa sababu hapa nyinyi space yenu iko karibu ya barabara, hakuna space. Hoteli hii itakosa thamani kwa ajili ya kukosa parking. Kwa hiyo kuihakikisha hoteli hii inafanana na hadhi yake, hakikisheni eneo la huko mnalihozi na eneo huko mnafanya mnalihozi, ili mradi hoteli mnapoifungua ifanane na hoteli ya wapi iliyoko, hoteli ya 4 star ninayoitaka. Lakini otherwise, mkuu wa mkoa, mimi naona nikupongeze sana. Mkuu wa mkoa nikupongeze, mkurugenzi wa jiji nikupongeze, na timu ya management ya Dodoma nifanye niipongeze. Na niwapongeze kwa sababu ninawafuatilia. Jana nimetoa maelekezo. Kuna halmashauri zingine mara baada ya kuvunjwa baraza la madiwani, kwa sababu mkurugenzi na timu ya management ndio wanasimamia halmashauri, kuna halmashauri zingine zimefanya mambo ya hovyo ndani ya miezi hii mitatu miwili. Lakini nyinyi mmeendelea kufanya kusimamia halmashauri yenu. Na ndio maana nimemwagiza katibu mkuu afanye auditing follow up katika halmashauri mbalimbali kuona ni kina nani walifanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo Dodoma niwapongeze, mkurugenzi big up sana na timu yako management, hongereni, fanyeni kazi. Mheshimiwa DC, hongera sana. Sasa umekuja hapa, umetoka kule Geita unakuja huku, wenzako kule wanafanya mambo nini ya hovyo. Wamenunua gari hata DC mwanzo ulikuwa huna. Sasa wewe umetoka kule umekuja huku, kule watu wanafanya mambo ya hovyo. DC nakujua ni DC mzuri hapa, nadhani utaendelea yale mazuri ya kule hapa yataendelea. Lakini RC mimi nikuombee sana mzee wetu. Mkoa umesimama vizuri, mkoa unaenda vizuri. Nyinyi naomba niwaambie Dodoma, nyinyi mmepata mkuu wa mkoa ambaye yuko very royal. Anawaongoza kwa staarabu na kwa hekima kubwa. Huu mkoa umetulia kwa sababu mmekuwa na mkuu wa mkoa mzuri, mwerevu. Na mumtumie vizuri huyu mzee. Naomba niwaambie, ni mkuu wa mkoa ambao kila kitu anakifuatilia. Kumbukeni hospitali ya Uhuru, wengine wasiofahamu. Tulipata shida kweli hospitali ya Uhuru, kila mtu alikuwa hajui kama ingejengwa. Leo hii kila mtu anapiga nini? Makofi. Ni kwa sababu mna good leadership katika mkoa. Otherwise tusingepata mafanikio haya. Kwa hiyo binafsi mkuu wa mkoa nikupongeze sana na timu yako. Nikupongeze sana mkurugenzi na timu yako, fanyeni kazi. Mheshimiwa DC nikupongeze sana, fanyeni kazi, simamieni miradi hii ikamilike.